Unaweza kushangaa, lakini hiki ndicho ambacho kinakwenda kutokea kwa upande wa klabu ya Simba. Huenda wengi tulikuwa tunaamini kwamba tayari kwa upande wao usajili wameshamaliza, lakini hii ni kutokana na mujibu wa kocha Robertinho. Ameweza kutoa ripoti ya kuhitaji mchezaji mwingine, mchezaji ambaye anaamini kwamba atakwenda kumpa mafanikio, yani mchezaji wa kimataifa. Sasa kutokana na hilo, kwa upande wa klabu ya Simba wamekwenda kumgusa moja kwa moja mchezaji ambaye huenda wengi tulikuwa tunaamini kwamba anaweza akafanya mabadiliko kwa msimu ambao unafuata. Lakini pia kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia taarifa hii kiundani hapa. Taarifa za ndani kabisa kutoka kwa miamba ya hapa nchini Simba Sports Club ni kwamba klabu hiyo ipo kwenye hatua ya mwisho ya kuachana na mshambuliaji kutoka nchini Zambia, Moses Phiri. Taarifa ambazo zimeweza kutoka ni kwamba kocha Robertinho anahitaji kusajili beki wa pembeni, yani kushoto. Sasa kutokana na kuhitaji kusajili beki wa kushoto wa kimataifa, basi moja kwa moja kwa upande wa klabu ya Simba wamekwenda kumgusa Moses Phiri ambaye ameonekana kwamba hayuko fiti kwenye pre-season. Namna ambavyo amecheza na namna ambavyo ametoa msaada ndani ya kikosi hicho, kwa upande wa Mwalimu Robertinho anaamini kwamba mchezaji huyo hatakuwa na msaada mkubwa ndani ya klabu hiyo kutokana na hali yake kuwa fiti. Kwa mujibu wa madaktari ndani ya klabu ya Simba ni kwamba kwa upande wa Moses Phiri hana utimamu zaidi wa kupambana kwenye mechi kwa muda mrefu zaidi, jambo hilo ambalo linamfanya kutokuwa na msaada zaidi. Sasa taarifa ni kwamba Moses Phiri huenda akatolewa kwa mkopo kunako klabu nyingineyo pale nchini Zambia, na taarifa ni kwamba Simba wanaangalia uwezekano wa kumsajili beki kwa haraka zaidi wa kushoto ambaye ndio anaamini kwamba anaweza akampa changamoto kubwa kwa upande wa Mohamed Hussein. Mohamed Hussein ambaye tunafahamu mpaka sasa hivi ukienda kuitazama klabu ya Simba hakuna beki ambaye ni nambari 3 ukiachana na mabeki wa pembeni, yani kulia Shomari Kapombe, David Kameta pamoja na Israel Patrick Mwenda. Sasa kwa upande mwingine Mwalimu Robertinho amepeleka ripoti ndani ya klabu ya Simba kwamba anahitaji beki mwenye ubora wa hali ya juu anayecheza kwenye eneo la kushoto, kwani kwenye pre-season yake ameona kwamba bado ana uhitaji wa mchezaji kwenye eneo hilo. Hivyo moja kwa moja Moses Phiri atatolewa taarifa ya kuondolewa ndani ya kikosi hicho na kupeleka kwa mkopo kunako nchini Zambia. Ni mmoja wa washambuliaji ambao waliweza kuonyesha ubora kwenye msimu uliopita, lakini baada ya kupata na majeraha tu kwenye mechi ambayo walicheza dhidi ya Kagera Sugar, hapo ndipo kwa upande wa Moses Phiri hakuweza kuonyesha tena makali. Kwa hiyo swala hilo linamfanya Mwalimu Robertinho amuondoe kwenye mipango ya kikosi kwa msimu wa mwaka 2022, 2023, 2024. Hivyo mambo yapo namna hiyo.